Ilikuwa ni kwamba ni uitikiaji wa wananchi, maana kulikuwa na kama mgomo fulani hivi.
Uitikiaji mmewashirikisha viongozi wao ambao ni mheshimiwa diwani.
Wote ndio mheshimiwa,
Diwani mmemshirikisha. Mwenyeviti wa mitaa mmewashirikisha, wa vijiji na vitongoji, watendaji mmewashirikisha.
wote walipata taarifa wote kabisa, ndio.
Mbona sasa wananchi hawa hawajapata hiyo taarifa?
Labda tuwaulize viongozi wao waje wathibitishe hapa kama hawajashirikishwa.
Wananchi,
Labda DC, mimi nataka niseme hivi. Baada ya hili zoezi la kisheria kutolewa halmashauri, tulilipokea kama madiwani, lililetwa kama taarifa. Tulivyorudi DC tulikutana, tukapanga ratiba ya kufanya mikutano, mimi diwani na wakuu wa idara kwa maana ya wataalamu. Siku ya ziara mtaalamu wa mifugo hakutokea. Nikafanya peke yangu. Ina maana mimi mambo ya mifugo sikuyatangaza, maana sio fani yangu. Siwezi nikaelezea habari ya mifugo wakati mimi sio taaluma yangu. Na nililalamika kwa mkurugenzi. Nilivyolalamika kwa mkurugenzi, alimpangia ratiba ya kuja kuhamasisha. Hamasa iliyotokea ni kwamba haya mambo ni ya kisiasa, wanasiasa yenu ndio waliamua hivyo. Likawa jambo la kisiasa. Sasa mwitiko umekosekana kwa sababu ya watu kuambiwa jambo la kudanganywa. Hili jambo ni la kiserikali na watu wana jukumu la kuchanja mifugo, lakini likaletwa kisiasa.
msigombanishe serikali na wananchi. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kusimamia amani na utulivu kwenye wilaya. Sasa sitaki pia kusikia wananchi wana kero. Kama swala hili halikwenda vizuri, rudini tena mkalipange upya. Sasa mimi nimesema rudini, rudini mkajipange upya. Pangeni utaratibu lini mnakuja kuendesha chanjo. Na nimewaambia wananchi, mkiitwa wote mshiriki. Kila mmoja mwenye mifugo yake aseme na mifugo mingapi, tujue takwimu halisi. Sasa na hawa wajipange kwamba katika siku ngapi tutamaliza hizi chanjo kwa mifugo iliyoko hapa. Kama iko 2000 iko ngapi? Hamwezi kuniambia kama mifugo iko 10,000 siku mbili mkamaliza, haiwezekani. Mnaweza?
Mheshimiwa,
Mnaweza? Jibu swali, mnaweza hamwezi?
tusingeweza ila tungeendelea kama ingekuwa wanajitokeza kuja kuchanja.
Haya. Lakini nimewapa siku mbili. Hawa watu wanalima kwa kutumia mifugo. Sio, mnanielewa?
Sawa.
Ehe, si ndivyo? Ndio. Wanatumia mifugo kufanya nini? Kulima. Sasa lazima mpange utaratibu huo. Hawa watu sasa hivi wanaenda kwenye mashamba, na kwa nini msisumbue sumbue watu? Wacheni watu wafanye nini? Wafanye kazi. Serikali ya 500 imesema watu wafanye kazi, hapa kazi tu. Sasa hapa siku mnawasumbua huko na mifugo yao. Mimi nimesema sitaki kusikia hiyo operation mnaifanya kama hamjawapa muda mwafaka wakaweze kuchanja. Baada ya hapo sasa ndio mwanze sasa kuchukua hatua.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.